Huu ndio muosha fedha. Muosha fedha una faida nyingi sana. Kama unavyouona muosha fedha huu unajulikana kwa majina haya, lakini kila sehemu una majina yake. Muosha fedha kulingana na jina lake, muosha fedha kwa wale watu ambao wanakuwa wanapata pesa lakini pesa hazifanyi kazi, hazifanyi kitu, pesa zinaisha tu bila kujulikana zimeenda wapi. Tumia muosha fedha kukuoshea mwili wako, kukuoshea fedha ili uweze kuwa unaiona pesa yako na pesa yako iwe inakaa. Lakini kwa ambao wanapata shida, ambao hawapati kazi, tumia muosha fedha kuweza kujipatia kazi. Ukiwa na maarifa ya mitishamba hauwezi kuhangaika. Muosha fedha huu unang'aza mwili kwa ambao wanakuwa na matatizo ya mabalaa mbalimbali, tunaweza kusema ni nuksi, basi tumie muosha fedha kuomba Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia. Muosha fedha unainua nyota kwa ambao nyota zao zimeshuka. Muosha fedha unaweza ukatengeneza biashara yako kwa kuita wateja wengi kupitia muosha fedha. Muosha fedha ukitumika vizuri unaweza kuwa na mali nyingi kama lilivyo jina lake. Ni maarifa tu ndugu yangu. Ukiuangalia muosha fedha huu unaweza kuona kwamba una utajiri ndani yake. Muosha fedha una siri iliyojificha ambayo wengi hawaijui. Miti ina faida nyingi zaidi kama utakuwa na maarifa ya kuweza kutumia miti hii. Huu muosha fedha wanaoshewa watoto kwa ambao wamepata matatizo mbalimbali ya kushtuka usiku, watoto ambao wamebemendwa na mama zao, basi wanaweza kutumia muosha fedha kuweza kusafishia mwili wao na ile hali ya kubemendwa ikaondoka. Muosha fedha una maajabu mengi sana, lakini vitu vingine huwa hatuwezi kuziweka kwenye mtandao kwa sababu mtu anaweza akatumia faida hii ya kimtandao kuweza kupata au kudhuru watu au kuweza kutengeneza mambo makubwa kupitia mtandao, na ndio maana vitu vingine tunaviweka nusu nusu. Naitwa Dr. Magumba na kualika katika group langu la WhatsApp kwa kutuma neno niunge kwenye namba 0683859621 au hizo namba zinazoonekana hapo juu. Lakini pia unaweza kaandika niunge nikakuunga katika group la Faida la Tiba kwa kutuma neno niunge kwenda 0765848500. Asante kwa kunifuatilia na tuko pamoja.